Na saa 5 kamili misa takatifu ya maziko itafanyika kwenye kanisa hili la Anglikana Kujiliwa na Bwana Maramba, na misa hiyo ya maziko itaongozwa na Baba Askofu Mkuu Kanisa Anglikana Tanzania ambaye pia ni askofu wa Dayosisi ya Tanga, Dr. Maimbo Mndolwa. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu ibada itafanyika hapa kanisani, na mara baada ya ibada ya kuisha mwili wake utazikwa ndani ya kanisa hili jipya ambalo unaliona hapa mbele yangu. Tunawakaribisha wote tufarijiane kwenye msiba huu mzito. Kwa kweli ni mtu ambaye alikuwa ni muhimu sana ndani ya kanisa, amelipenda na amekuwa kiunganishi kati ya jamii ya Maramba na kanisa hili la Kujiliwa na Bwana.
Baba Askofu Munga, jinsi nilivyomtambua katika utumishi wake katika kanisa kwa ujumla wake, ninaweza kusema yeye zaidi ya uaskofu, yeye ni mchungaji kweli. Ni mtu ambaye alitufundisha juu ya imani kama watumishi ya kumtegemea Mungu, na yeye kila wakati mlipokuwa naye, mnaposhikwa na mambo mazito, Baba Askofu Stephen Munga aliweza kuwatuliza nafsi zenu na mioyo yenu ili muweze kutulia na kuweza kufanya kazi hiyo vizuri. Kwa hiyo alikuwa ni baba, alikuwa ni mchungaji, lakini alikuwa ni mlezi, na alikuwa ni mlezi wa vipawa vya wachungaji wengi. Jambo moja hakusita kumweleza mchungaji yoyote yule ikiwa kulikuwa kuna shida, lakini siku zote alifanya mambo hayo kwa upole na hajawahi kufanya hadharani katika utumishi wangu mimi nikiwa pale ofisini kwamba anakurekebisha mbele ya watu au vipi, lakini aliweza kukuita ofisini na akakueleza kwa namna ya kukusaidia kwenda mbele. Kwa hiyo ni kiongozi anayejua kujenga viongozi wengine, lakini kubwa kabisa alikuwa ni mtumishi mnyenyekevu, mpenda haki, mpole na mwenye huruma kwa watumishi wote. Sasa katika kanisa yeye amefanya mambo mengi katika dayosisi yetu, ameweza kuibua miradi mingi ambayo ilikuwa ni kwa manufaa ya wananchi na jamii kwa ujumla.
Kwa kweli tumeguswa na msiba huu wa muasisi wetu wa mradi wa Ten Trees. Kwa hiyo ni jirani yetu na ni mshiriki wetu na kiongozi mzuri, hata katika kanisa alikuwa anatuongoza. Hata tarehe 14 ya mwezi wa 9 alihutubia kuhusu utumishi. Kwa kweli tunampenda pamoja na familia yake Mama Aneth Munga ambaye ni kiongozi wetu katika mradi huu wa kina mama. Kwa hiyo alituongoza akatupa, tumepewa mradi ya miti wa kina mama wote bila kubagua kabila wala dini.